Amen, amen.
Amina baba.
Ndiyo.
Napenda kumshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Ha. Eh.
Baba, kuna Jumapili iliyopita nilikuja, tulikuwa tunawekewa mikono.
Ndiyo. Ndiyo. Ha.
Badala ya hapo baba ukaniwekea mimi mkono.
Nikakuwekea mkono.
Uliponiwekea mkono nikakaa kama narudi, yani nikaanguka.
Ha.
Ukaniita ukaniambia hebu mtumishi njoo hapa. Nilipokuja baba, ukaniambia familia kwenu kuna shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikawa nikakwambia amina baba.
Ha.
Ukaniambia mama yako anaumwa sana mguu wa kushoto.
Na ni kweli ilikuwa hivyo?
Ni kweli baba.
Ndiyo.
Alikuwa anasumbuliwa mguu wa kushoto.
Ndiyo.
Na mimi nilikuwa sijui.
Ha.
Na hakutuambia.
Ndiyo.
Mimi nikaitikia. Baada ya hapo nikaenda kumpigia mama simu. Nikamwambia mama, baba akasema unaumwa na mguu wa kushoto.
Ndiyo.
Akaniambia ndio, na nilikupa unaumwa na mguu wa kushoto na mpaka sasa unauma mpaka Amina baba.
Mpaka sasa unaumwa. Ha.
Baada ya hapo, baada ya kunitabiria vile, ukaniambia mamako ana uganga.
Ana uganga.
Amina baba.
Ndiyo.
Ule uganga aidha auchome huko huko au aulete huko.
Ndiyo. Ha. Aulete huko.
Amina baba.
Ndiyo.
Sasa baba, mimi nilifikiria mimi kama mtoto kumwambia mama vile.
Ha.
Ujasiri kwa kweli ulinishinda. Baba, nahisi ulijua.
Ndiyo.
Ukaniambia ili upate urahisi funga ndani ya siku 3.
Ha. Ndani ya siku 3.
Amina baba.
Ndiyo.
Kweli nikafunga ndani ya siku 3.
Ndiyo.
Nikaja nikampigia mama simu, nikamwambia mama, baba akasema hivyo vitu uvichome eza uvilete huku.
Ha. Ndiyo.
Nikamwelewesha sana, lakini mama hakukubali.
Ha. Hakukubali.
Hakukubali.
Ndiyo.
Akanifokea sana.
Ha.
Akaniambia hivi, wewe unaniambia vitu gani?
Eh.
Nimekulea. Nikamwambia mama, samahani.
Akwambia uganga umekulea.
Amina baba.
Mama yupo hapa.
Mama baba yupo hapo. Mama
Mama njoo.
sikukwambia hivyo kwa ubaya, samahani, lakini kama nimekukosea.
Ndiyo.
Nikakaa kimya. Baada ya kukaa kimya nikasikia mama ameanguka pressure.
Baada ya hapo, baada ya tu aliposema inawezekana.
Amina baba. Amina baba.
Na wewe kule unaongea nini? Na wewe kule unaongeaga nini?
Tuambie tupone baba.
Amen. Unasemaga ni nabii wa uongo. Utaanguka mweleka. Amen. Utaanguka nini? Mweleka. Karibu.
Baada ya hapo baba, nikasikia amewekwa madrip mawili ya maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Amelazwa.
Ndiyo.
Mimi nikasema Mungu kama uishivu, nikamwambia mtumishi Mama Rose.
Jesus. Ndiyo.
Nikamwambia nimesikia mamangu leo anaumwa sana. Lakini situmi hata mia yangu wala sitompigia.
Ndiyo.
Kwa sababu nakumbuka nilishaiapia kwamba hata kama akiwa ni mama yangu. Sasa leo vipi nimkimbilie? Sina mimi nitapigwa.
Ndiyo.
Nikasema hapana.
Ndiyo.
Baada ya hapo nikakaa, kakangu akaniambia acha tu mimi nitamuelewesha.
Ndiyo.
Sasa mimi kakangu alikuwa akiniongelesha yani kama gas mimi ananipanda, naambia yani kuna mtu akawa anapiga simu ananiambia wewe umemtukana mamako sana. Naambia mimi mama sijamtukana, nilikuwa namuelewesha hivi na hivi. Mbona amesema amemtukana? Nikamwambia mimi mama siwezi kumtukana kwa sababu ni mama yangu.
Ndiyo.
Alafu kanizaa na kunilea pia, kwa hiyo siwezi kumtukana.
Ndiyo.
Baada ya hapo baba, nikakaa kama wiki. Mama akaja akanipigia simu.
Ndiyo.
Akaniambia nimekubali sasa kutoa hivi vitu maana naona ninaumwa, sipati pesa na nikimshughulikia mtu,
Sipati pesa. Jesus. Ndiyo.
na nikimshughulikia mtu ananipa 15,000 au 10,000.
Ndiyo. Ndiyo. Eh.
Hiyo 10,000 hainifanyii chochote maana hata hiyo nyumba yenyewe mmenijengea nyinyi.
Ndiyo.
Sasa mimi nimeamua kuacha.
Ndiyo. Kuacha.
Amina baba.
Eti mama, hebu sogea mama hapa. Njoo. Njoo. Njoo.
Basi baba, ilikuwa siku ya Alhamisi nije hapa.
Ndiyo. Eh.
Hata hiyo siku ya Alhamisi kuamka asubuhi, nikamwambia huyu binti, nikamwambia leo safari ya leo, maana mimi nabii akiongea, anavyoongea hata mimi naelewa.
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Eh. Hata wewe unaelewa.
Naelewa anavyoongea.
Sasa wewe hujashangaa kwamba nabii ameujuaje huo uganga?
Si ndio hapo?
Wewe ulishangaa sana.
Unaona?
Ndiyo.
Alhamisi hiyo kaambia mtu asije.
Ndiyo.
Akaniambia kwa nini usije?
Eh.
Akaanza kugombana na mimi.
Ndiyo.
Nikamwambia mimi baba nabii kashasema.
Kashasema.
Ukiona safari haitakiwi, pumzika.
Eh. Ndiyo. Ndiyo.
Ijumaa asubuhi baba nimetoka saa 11 naenda Mombo hapo ngoja gari.
Eh. Saa 11. Ndiyo.
Nikakwambia baba niombee naja huko.
Ndiyo.
Ukaniombea.
Ukaombewa.
Nikafika salama.
Ndiyo.
Wewe nakushukuru sana.
Unashukuru.
Kuanzia leo, uganga basi.
Mganga bwana. Inuka piga. Zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka.
Ndio.
Nikasema kwamba hasa kwa nini pate shida? Mashida ni watoto wangu.
Shida ni watoto wangu.
Wanisaidie mimi.
Ndio.
Hasa kumbe hafanikiwi na hao wanataka kunisaidia. Si hadi niache kazi hii.
Ndio. Sema kila kitu kitanasa.
Kila kitu kitanaswa.
Kila uganga utanasa.
Kila uganga utanaswa.
Kila pepo litanasa.
Kila pepo litanaswa.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kila kilicho kwa mkono wa nabii wokovu unakuja kwenye maisha.
Amina.
Hebu tuone, hebu fungua toa. Mama yeye kuna vitu ameshasema hataki uganga.
Amen.
Mama hii hapa ilikuwa na kazi gani?
Hii hapo. Nilikuwa na hapo kama tu na michango kama hivyo, ameanguka mchango na hapa ndio anasaidiwa.
Wanasaidiwa. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa na kazi.
Wanapata mimba.
Inaitwa nini?
Hiyo dawa ya mchango ya watoto.
Dawa mchango.
Kama ameanguka degedege.
Hii tunguli ina jina, inaitwa jina gani?
Asina jina nalo.
Haina jina lao. Jesus.
Kwa kweli.
Hebu je, hii hapa?
Hilo hapo nalo atakuwa kama kimfano wewe hubebi ujauzito.
Ndio.
Na kushughulikia kama na nani, naenda kuchuma dawa zangu na kuchemshia, Mungu anakujalia unapata mimba.
Ndio. Ndio unapata mimba. Hii haina jina pia.
Haina, mimi hazina jina.
Za kwako hazina majina. Hebu tuone. Na hii
Hizo hapo sasa nayo, hiyo nayo pia ilikuwa kama kimfano huna kazi.
Huna kazi.
Huna kazi.
Kazi yake ni kuwapa watu kazi.
Ukazi wapate kazi.
Ndio.
Ndio hiyo kazi yako.
Ndio hiyo kazi yake.
Lakini sina kazi nyingine kwa sababu ni mzuri mtu.
Ndio.
Sina kuzuru.
Je, hii kazi yake ni?
Hilo hapo.
Ndio.
Hii hapo ilikuwa ni zindiko.
Ni zindiko.
Kama mtu akikuchezea atakuzindika, hamna anakuroga.
Ndio. Haya tunayatoaga kule. Mmeona miezi iliyopita? Tunayatoa.
Kwa hiyo hayo kuna zindika hapa. Kwa hiyo kuanzia leo niko huru.
Ndio. Upo huru. Nani nimpende nao nyumbani kwake? Nani nimpende nao nyumbani kwake?
Hakuna.
Ukiwa na Yesu huwezi kuogopa hivi vitu.
Amen.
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 Unaweza ukaweka zindiko. Hili linaitwa zindiko. Mama amenifurahisha sana. Mama nimempenda sana.
Amen.
Nimejisikia furaha. Huyu mama amejieleza kuliko hata watu waliopita hapo. Haya nao kazi yake ni ndio.
Haya. Haya, nishike. Usiogope. Haya ui haya. Hii hapa ndio huo mvuto niliokuambia.
Mvuto.
Haya ni ashezi, sio kama naua hayaui.
Kwa hiyo ukipaka tu inakuletea mvuto.
Mvuto wa lakini sasa kama napaka natoa mvuto napaka watu wengine kama tunashughulikia.
Ndio.
Lakini sasa hela halipi inavyotakiwa.
Haikupi inavyotakiwa.
Wanafanikiwa lakini hawalipi hela.
Hakupi. Ndio.
Sasa kaona ni kazi gani sasa mtu unataka akufanya tiba, akupe hela nyingi, hakupi.
Ndio. Hakupi. Nyie mkipewa mafuta upako, angalia mwenzako akwambia nimepaka mafuta. Wachawi nao na waganga nao wana mafuta yao.
Amen.
Tukiombea mafuta mnasema nabii anaombea kitu gani? Wanasema ni uchawi. Angalia wenzenu walio, anakuambia haya ni mafuta, mtu akipaka yanamvutia. Nyie mnaona watumishi wakawafundisha wakiambia leta leso, unasema huo ndio umekuwa uchawi sasa. Yeye leta sijui mafuta, unasema huo ndio uchawi sasa. Ni vifaa vya imani.
Amen.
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 Tongole hizi hapa, mama upo huru.
Basi nashukuru alhamdulillah.
Na Yesu anakupenda sana.
Basi amina baba.
Wala usijali, kuanzia leo hautomwa tena.
Amina, amina.
Huo mguu uliokuwa unakusumbua.
Mguu huu unasumbua hadi sijui changu huku kote kiuno.
Ndio.
Naumwa.
Leo nakuponya.
Amina baba.
Leo nitavifunua.
Amen.
Umwambie babu hivyo havifai.
Amen.
Mami songea hapa nikuombee. Nimempenda sana huyu mama. Amekataa uganga. Na akubaliana uganga tena.
Amen.
Na amejisalimisha.
Amen.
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 Si kama naongea na mtu.
Amen.
Na wewe kama una kairizi kako, usipokasalimisha leo tutaonana. Ni aheri usalimishe mapema kabla mambo mabaya hayajakukuta.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Umeona mama huyo ameamua kujisalimisha. Anamtaka Yesu.
Amen.
Amesema uganga huu ndio unaotesa watoto wangu. Siuhitaji tena.
Amina.
Hii ni neema kubwa. Watu kama hawa wanapoamua kusalimisha vitu, mbingu inapiga kelele.
Amen.
Sasa utakuwa unataka nini? Amen. Unataka Mungu ashushe moto kutoka mbinguni? Haya ndio matendo makuu ya Mungu. Nimekuwa nikitoa uchawi katika hema hii.
Sasa hapa napo mtasema, mami, eti niangalie mama, eti mimi Tanga kwako napajua?
Hupajui mwanangu.
Sipajui. Nilikuwa najua pale nje kuna mti.
Hujui.
Sijui. Nilikuwa najua kwamba kulikuwa na nyumba yako imebomoka bomoka.
Hujui, nakushukuru mwanangu.
Na ni kweli kwa imebomoka bomoka.
Baba, kwa kweli nakushukuru mwanangu.
Angalia miujiza hii.
Nashukuru. Mwenyezi Mungu akupe kukupa kipaji.
Azidi kutoa kipawa.
Akupe kipaji kikali mno.
Nami nasema nitaendelea kusaidia. Nawaambia kila siku.
Amina baba.
Unabii huu hautakufuatilia tena. Nami natamka tamko la uponyaji kuanzia leo. Mungu wa mbinguni ukaruhusu neema na uweza akafunguliwe kuanzia mfupa wa mguu, kuanzia kidole cha chini ambacho ndo kilianzaga maumivu. Nami ninatamka sasa kuanzia sasa hii akapokea neema na kufunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Njoo.
Niko huru.
Uko huru. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. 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 Haleluya, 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 haleluya. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako. Kuanzia leo hautaumwa tena.
Nashukuru mwanangu.
Kuanzia leo hautoteseka tena.
Nashukuru mwanangu.
Kuanzia leo umefunguliwa. Umefunguliwa kuanzia leo mama.
Asante baba.
Hii ni neema kubwa Mungu amekutendea.
Amina baba.
Ni watu wachache sana wanaosalimisha vitu vyao.
Amina baba.
Lakini wewe umesalimisha kwa Yesu.
Amina baba.
Mungu akakufanikisha pamoja na uzao.
Amina baba.
Na ikawe hivyo kuanzia leo.
Amina baba.
Amen.
Amen.
Nenda ukafanikiwe. Unawaambia Sio kazi.
Sio kazi. Sio kazi kabisa, hakuna cha kununua chochote. Hamna chochote kile.
Ndio.
Aheri uende kwa nabii akakuombea utafanikiwa.
Ndio. Utafanikiwa. Uko huru. Nenda mami ukafanikiwe. Kuanzia leo wamewekwa huru pamoja na Kristo. Amen. Kuna mwingine?